Nitume nisitume? Ni vizuri nikatuma ujumbe ufuatao. Mazingira yaliyonifanya mimi niingie ACT Wazalendo ni tofauti kabisa na yaliyomfanya mwenzangu aingie kule na karudi tena. Wewe umefukuzwa, ndio kesho unakwenda tena? Jamani, mimi nimefukuzwa tena kwa aibu, kwa fedha na kutukanwa na vijana ambao ningeweza kuwazaa, na sikutenda kosa lolote hata mbele ya Mwenyezi Mungu, hata mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba nikifa na kwenda kuhukumiwa kwa makosa A, B, C, D. Nyinyi wa Tanzania ni mashahidi, sikufanya kosa lolote. Kosa nililolifanya mimi ni la kugombea urais mwaka 2015 na kuonyesha nia mwaka huu kwamba ningeweza kuingia pale nikaenda Magogoni Ikulu. Ndio makosa yangu. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba wewe mzee hutakwenda na kurudi, nirudi wapi? Milango imefungwa, na milango imefunguliwa na ACT Wazalendo. Alafu nimefika barazani kwenye ACT Wazalendo, namuona Maalim Seif na kiongozi wa ACT wananiambia karibu chumbani. Sasa kwa heshima nimebaki mlangoni, sijaingia bado chumbani, lakini chumba kizuri hicho hamjawahi kuona. Na kwa hiyo nasema nimeingia ACT Wazalendo kama mwanachama wa ACT Wazalendo. Nitaifanya kazi yangu kama mwanachama wa ACT Wazalendo. Sasa kina mama wanasema, na nyinyi akina mama naogopa, wanasema sisi kilicho moyoni mwako humo tunakijua. Sasa kitunze tunze hivyo hivyo mpaka utakapofanikisha. Dada yangu Mheshimiwa Mkiwa, wewe una jicho la tatu. Achia mbali hayo macho mawili ulio nayo, una jicho linaloona ndani ya moyo wa mtu, na hukukosea, hukukosea, umeona vizuri. Naomba nimalize basi kama nilivyoanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado inatosha, inatosha. Naomba nimalize kama nilivyoanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa kiongozi wa ACT Wazalendo, wanachama wote wa ACT, mimi na mke wangu tunawapenda sana. Mimi na mke wangu na familia yangu hatutawaangusha. Safari hii tuna kazi kubwa ya kuingia Ikulu ya Zanzibar, alafu na kuingia Ikulu ya Magogoni. Jamani, jamani, nichukue nafasi hii ya mwisho kumtakia mwenyekiti wetu Maalim Seif Sharif Hamad uchaguzi mnono na ushindi mzuri sana. Nimeangalia Zanzibar, watu wamenipigia simu kutoka Zanzibar, nimesoma magazeti ya Zanzibar, nimesoma maoni mengi yanayotoka Zanzibar. Mheshimiwa Maalim Seif, hongera sana. Barabara yako imenyooka.